Lakini pia kuangalia chanzo hasa cha moto ulikuwa ni nini. Kwa hiyo tunawasihi wananchi na wale wote ambao wamepatwa na majanga haya kuwa wavumilivu na wastahimilivu na kutoa ushirikiano kwa serikali wakati tukifanya tathmini hii. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba serikali itatoa taarifa kamili ya athari kwa walioathirika na thamani na hasara iliyopatikana katika soko hilo. Soko limeanza kuungua usiku saa 3, kwa kiasi kikubwa limeleta athari kubwa sana, lakini endelea kuleta athari kubwa kama moto usingeweza kudhibitiwa maeneo mengine. Unajua, linapotokea jambo kama hili utasikia mengi, na hilo ulilolisikia linaweza kuwa ni mojawapo, lakini akatokea mengi mengi, maana wakati mwingine wakati wa matatizo ndio unaweza ukasikia na mambo mengine mengi. Unaweza hata marehemu akaa alikuwa anaumwa ugonjwa wa kawaida, utasikia na mambo mengine na mambo mengine, kulogwa, kufanya nini. Kwa hiyo mimi niseme tu hizo ni habari ambazo hazitaki kupewa nafasi yoyote katika muda huu, wakati vyombo vikiendelea kufanya utafiti na tathmini na kujua chanzo kitaalamu, ili tuwe na nafasi ya kuweza kuambia umma. Mimi niseme tu ni kwamba kwanza serikali ya mkoa ilikuwa inafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba soko lile sasa tulikuwa tunaomba maana liko chini ya SIDO, ili baadaye wananchi wale wanaofanya pale waangalau labda SIDO wabadilishane na jiji wapewe eneo lingine na hilo soko lije lijengwe kabisa. Kwa hiyo mimi ndio mkuu wa mkoa, nikisema hivi nafikiri unanielewa. Kwa hiyo hizo ni habari ambazo hazina uzito wowote.